Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine hii ya leo ambayo ametupa neema hata kuweza kuifikia tena. Liko kusudi kwa kila siku, liko kusudi kwa kila majira. Kama ilivyo ada juu ya somo letu la uongozi tunaloendelea nalo leo, napenda nisogee mbele kidogo nizungumze kwa habari ya sifa za viongozi. Huenda kabla sijazungumza sifa ya viongozi, nijitambulishe tena. Ni mimi ndugu yako mchungaji Benjamin Alphonse Mwalilino ninayemtumikia Mungu jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata ya Kivule. Mungu akubariki. Tuendelee. Nataka nizungumzie sifa za uongozi. Tumeangalia mambo mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya uongozi, lakini hebu tusogee mbele tuangalie hii sifa za kiongozi. Kimsingi ziko sifa nyingi sana. Ziko sifa za kiroho na za kimwili. Unaweza ukazigawanya katika sehemu hizo mbili, za kiroho na za kimwili, lakini jumla yake tunasema ziko sifa nyingi sana. Nianze na sifa ya kwanza kwamba kiongozi lazima awe na sifa ya mfuasi. Sifa ya mfuasi, awe mfuasi mzuri wa kiongozi wake, kwa sababu kikawaida hakuna kiongozi asiye na kiongozi juu yake. Hata kama ni kiongozi, ni rais wa nchi ambaye anaonekana yuko juu, lakini juu ya rais wa nchi kuna katiba. Kuna katiba ambayo ndio kiongozi wake mkuu. Kwa lazima anapoongoza aongoze huku akiwa mfuasi mzuri wa katiba. Sasa kwenye nafasi hizi tulizonazo za uongozi, sifa ya kwanza ni vizuri kiongozi yeye mwenyewe awe na roho ya ufuasi. Yeye mwenyewe lazima awe na roho ya ufuasi. Lakini sifa ya pili, lazima awe na uwezo wa kujiwekea malengo makubwa katika utendaji wake na katika watu anaowaongoza. Awe na uwezo wa kujiwekea malengo makubwa katika utendaji wake. Awe mtu mwenye maono makubwa katika utendaji wake na wale anaowaongoza. Kikawaida hauwezi ukaenda mbali zaidi ya pale unapoona. Kwa hiyo kama mtu ambaye unataka kuwafikisha watu wako mbali zaidi, ni lazima uone mbali zaidi na ni lazima uweke malengo makubwa ambayo unakuta kwa neema ya Mungu unapoweza kuyafikia, wewe utashangaa umefikeje hapo na watu wako watashangaa umefikeje hapo. Kuweka malengo madogo manyonge ambayo yako kwenye uwezo wenu yanawafanya wewe kiongozi na wafuasi wako wote kuwa dhaifu. Sifa ya tatu, lazima kiongozi awe na uwezo wa kuwaelewa watu na kujichanganya nao kiurahisi. Awe na uwezo wa kuwaelewa watu na kujichanganya nao kiurahisi. Tunasema ni vizuri sana kiongozi awe na ufahamu juu ya watu, hasa ukizingatia kwamba watu ndio rasilimali muhimu kwa kiongozi. Hata kama ana malengo makubwa, ana maono makubwa, akikosa watu hawezi kuyafikia hayo maono au hayo malengo makubwa alionayo. Kwa lazima awe na uwezo wa kuwaelewa watu, awastadi watu, awasome watu, awafahamu watu, ajue namna ya kuendana na watu, na kwake iwe rahisi pia kuingiliana nao Ile kuingiliana nao aweze kuwasoma. Lakini katika kuingiliana nao na kuweza kuwasoma, ahakikishe kwamba yeye si mwepesi wa kusomeka, awe na saikolojia pia ya kutengeneza mazingira yake yasiwe tata, kwa sababu tunapokuwa na mwingiliano tunaweza kutengeneza mazingira tata. Sasa mazingira tata yanaweza kaua tena uwezo wako wa kuongoza. Na sifa ya nne, ni vema kiongozi akajifahamu na kujikubali juu ya uimara na udhaifu alionao. Ni vema kiongozi akajifahamu. Niseme sifa nne ni kujifahamu. Kwa hiyo ni kujifahamu. Ni vema kiongozi akajifahamu na kujikubali juu ya uimara na udhaifu alionao. Na hii ahakikishe kwamba mara kwa mara anajifanyia tathmini ya udhaifu wake. Nikisema uimara ni ule uwezo wake, vipawa vyake, nguvu zake, bidii zake. Lakini nikisema udhaifu ni maeneo ambayo hata ingekuwaje asingeweza kubadilika. Na hapo ndipo tunapofika mahali pa kuhitajiana. Unajua, ukiwa mfupi, wewe ni mfupi tu. Hata ungechuchumia bado unabaki kuwa mfupi. Kuna maeneo unajikuta kabisa kwamba mimi sitoshi, lakini kuna watu wanatosha. Na hapo ndipo tunapoanza kuona thamani ya mtu mwingine kumtumia. Kwa hiyo kiongozi lazima ajue kabisa, kwenye eneo hili mimi natosha, kwenye eneo hili mimi naweza, kwenye eneo hili hapana, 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 hapa nahitaji mtu mwingine. Hiyo jambo ni la muhimu. Jifanyie tathmini wewe kama kiongozi, tambua maeneo ambayo unaweza. Changamoto tulionayo wakati mwingine ni pale tunataka kuonekana tunaweza kila kitu. Unapotaka kuonekana unaweza kila kitu, utajikuta huwezi chochote. Anayeweza kila kitu ni Mungu, anayejua kila kitu ni Mungu. Lakini sisi binadamu tumepewa kwa sehemu. Kila tulicho nacho tumepewa kwa sehemu. Vipawa tulivyo navyo tumepewa, tumegawanyishwa. Tumegawanyishwa. Ndio maana Biblia inasema mwenye kukarimu kwa huruma, yani mwenye kukaribisha wageni basi akaribishe wageni, mwenye kutoa basi atoe, mwenye hiki na hafanye. Yani kila mmoja kwa kadiri alivyopokea ndivyo anavyopaswa kutumika. Lakini sifa ya tano, lazima kiongozi kama nilivyosema ile sifa ya nne kujifahamu, lakini sifa ya tano lazima kiongozi ajijue ya kwamba yeye sio kwamba ana ujuzi na akili kuliko anaoongoza. Ule uwezo wa kujijua, yani kujua kwamba ile sifa ya kujua tu, ile sifa ya kujua kwamba mimi ingawa ni kiongozi haimaanishi kwamba nina akili na ujuzi kuliko ninao waongoza. Kama wewe ni kiongozi na utahisi kwamba wewe ndio una akili sana na wewe ndio una ujuzi mwingi kuliko unaowaongoza, basi utakuwa unafanya kitu cha kijinga sana kwenye uongozi wako. Sana. Uongozi ni nafasi ambayo wakati mwingine umewekwa na watu, wakati mwingine mazingira tu yamesababisha uwepo hapo. Nikisema mazingira kwa mfano, unakuwa baba kwa sababu hao watoto umewazaa. Lakini kuwazaa hao watoto haimaanishi kwamba wewe utakuwa na akili kuliko watoto wako. Unaweza ukashangaa umepata watoto ambao ni washauri bora kwenye maisha yako, ni washauri bora kwenye mwelekeo wa maisha yako, na ukaanza kujivunia watoto wako. Ingawa umewazaa mwenyewe, umewalea mwenyewe, lakini vipawa vyao vinaweza vikakuzidi. Ni watoto kabisa, aidha wa tumbo lako au wa viuno vyako, lakini vipawa vyao vinaweza vikawa juu zaidi yako, ufahamu wao, uelewa wao. Hivyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo huo ni uongozi kwamba lazima ujijue kwamba Kuna watu wengine wana akili lakini wako chini yako. Kuna watu wengine wana ujuzi lakini wako chini yako. Ndio maana nimesema hata pale mwanzo kwamba watu ndio rasilimali muhimu sana. Rasilimali muhimu sana ni pamoja na kujua uwezo wa watu unaowaongoza, kwamba huyu ana ujuzi gani, huyu ana ufahamu gani, huyu ana hekima gani, huyu naweza nikamtumia wapi, nani aniletea habari, nani iweje. Kwa hiyo ni vizuri ukajijua, yani kujijua ni jambo la muhimu, jambo la muhimu sana sana. Na kiongozi pia, namba 6, lazima awe na uwezo mkubwa wa kuona mbali na kutambua matatizo tarajiwa. Hii inaweza ikawa ngumu kidogo ninaposema matatizo tarajiwa. Kikawaida, nilisafiri, kuna kipindi nilisafiri kwa ndege kwa mara ya kwanza, wala sikuwahi kuhisi kwamba hata angani kuna macorrugation. Nikafikiri macorrugation yako tu hapa kwenye hizi barabara zetu hizi rough road. Hasa nikashangaa tukiwa angani ndege ikaanza kidogo kutikisika kikikiki. Alafu tukapewa taarifa kwamba samahani, yani tulipewa taarifa mapema kidogo kwamba samahani, hali ya hewa haiko sawa, kwa hiyo kuna macorrugation kidogo, ndege itakapokuwa inatikisika tikisika wala msipate hofu. Nikagundua kwamba kumbe hakuna barabara isiyo na mtikisiko. Kwa hiyo kwenye mfumo wa maisha kuna matatizo tarajiwa. Kwa hiyo kiongozi lazima ajue kabisa kwamba okay, naweza nikakutana changamoto mbili, naweza nikakutana na kukataliwa, naweza nikakutana na kupingwa, naweza nikakutana na kuungwa mkono kinafiki, lakini wale ambao nawaongoza wanaweza wakavunjika moyo, wanaweza wakakata tamaa, wanaweza wasinielewe, na wasiponielewa nifanye nini? Sasa hayo ni matatizo tarajiwa ambayo kila kiongozi lazima awe na uwezo mkubwa wa kuona mbali na kutambua matatizo tarajiwa, ili matatizo tarajiwa yanapojitokeza kwake isiwe jambo la kumshtua na isiwe jambo la kumvuruga kisaikolojia au isiwe jambo la kuharibu kundi. Lazima ajue kwamba kuna watu wa namna hii tunawaongoza, kwa sababu tunawaongoza watu wenye haiba tofauti, eh? Tunaongoza watu ambao wana hekima tofauti, lakini pia usisahau kwamba tunaongoza na wapumbavu pia. Tunaongoza na wapumbavu pia. Kwa hiyo kama unaongoza na wapumbavu pia, tarajia majibu ya kipumbavu, mawazo ya kipumbavu na yasikuvunje moyo. Hakuna mtu anayefanya upumbavu kwa makusudi. Kila upumbavu wa mtu ndio kipimo chake cha kufikiri. Ndio kipimo chake cha kufikiri. Kwa hiyo lazima kiongozi awe na upeo mkubwa, awe na uwezo mkubwa wa kuona mbali na kutambua matatizo tarajiwa. 7. Kiongozi, sifa moja ya kiongozi, kiongozi hariziki na mafanikio yake ya sasa katika utendaji wa kazi, katika utendaji wa kazi hutaka mafanikio zaidi. Kiongozi hapaswi kuridhika na mafanikio yake ya sasa. Kwa hiyo sifa hapa nasema kiongozi hariziki, yani hapaswi kuridhika na mafanikio ya sasa, ya kwamba sasa nimefika, anabweteka. Na hii ndio imetufanya watu wengi sana kushindwa kupiga hatua. Yaani mtu anakwenda anaanza kufanikiwa kidogo, akifanikiwa kidogo anatunisha misuli, anainua mabega, anaanza kukoroma, anaongea kibezi. Wanakuja nyuma watu ambao aliwaona dhaifu, wanamuovertake huku anawaona. Mwisho wa siku anabaki pale pale ametunisha misuli, wenzao wanakwenda mbele. Kiongozi utamani kujifunza kila siku. Kiongozi huona moto wa jana leo kuwa ni majivu. Utamani moto mpya kila siku. Kiongozi kwake siku mpya kwake ni siku ya furaha, alisema mtumishi wa Mungu Daudi. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Sio jana. Jana imepita na mema yake, jana imepita na mazuri yake, jana imepita na uwezo wake, jana imepita na kila kitu, lakini leo Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, lakini kuna kesho. Kwa hiyo kiongozi anatamani kuona mambo mapya, ni mbunifu, anatamani kuona vitu vipya, hariziki. Sio mtu wa kurizika, sio mtu wa kurizika. Yaani mtu anarizika na vitu vidogo, anarizika na vitu vichache, anatunisha misuli. No, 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 no. Kiongozi hariziki na mafanikio yake ya sasa katika utendaji wa kazi zake, bali hutaka mafanikio zaidi. Ana moyo wa kutaka mafanikio zaidi. Lakini sifa ya nane, kiongozi maneno yake huendana na matendo yake katika utendaji wa kazi. Mara nyingi viongozi wazuri sio wale ambao wanaongea sana. Viongozi wazuri ni wale wanaotenda sana. Kuna watu wana bidii katika kuongea, lakini si watendaji wazuri. Hao sio viongozi. Kiongozi lazima maneno na matendo yake yaendane. Ndugu yangu, kama nilivyotangulia kusema, tunazo sifa nyingi ambazo huenda leo ningeweza kuzizungumza, lakini hebu niishie hii sifa ya nane, na Mungu wa mbinguni akitupa neema tutaendelea kuongea. Nikutakie kiongozi kuwa mtendaji zaidi kuliko mwongeaji. Nikutakie kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiserikali, kiongozi ndani ya familia, popote pale ulipo, onyesha vitu kwa matendo. Onyesha kwamba wewe ni kichwa, onyesha kwamba wewe umepewa dhamana ya kuwasimamia wengine, kuwapeleka mahali fulani. Usibweteke, usijisahau, usiache vitu vikaharibika, umekaa kimya. Usirizike na mafanikio madogo, usirizike na kula na kunywa na kulala. Hujaitiwa kula, kunywa na kulala. Umeitiwa kuwaongoza watu, kuwapeleka Kanaani. Sio wewe kwenda Kanaani, kuwapeleka Kanaani. Wa muhimu ni watu na waongoza waende kwenye nchi ya maziwa na asali, waende kwenye mahali, wafike mahali waseme heri ya tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Umeitiwa watu wasaidie, yani uwasaidie, uwe baraka kwao. Ndicho kitu ambacho hakika Mungu ametuitia. Ona mbali, eh? Ona mbali, usiwe mtu wa kuona karibu, usiwe mtu wa kuvunjika moyo, usiwe mtu wa kukata tamaa. Kwa maneno machache haya nikutie moyo kuendelea katika majukumu yako ya kumtumikia Mungu, katika kujenga mwili wa Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akuimarishe, akutetee. Ni mimi mtumishi mwenzako Mchungaji Benjamin Mwalilino. Shalom, shalom.